Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa zote matumizi kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Shilole. Unajua Baba Levo pamoja na Shilole ni marafiki ambao wamedumu sana. Yaani Shilole na Baba Levo kipindi kile Baba Levo alikuwa ni chawa wa Shilole. Yaani kabla hajaenda kwa Diamond, Baba Levo alikuwa ni chawa wa Shilole. Mara nyingi alikuwa akisema kwamba mimi nikiendaga kwa Shishi ni kula kujigalagaza, halafu pia ananipatia na pesa ya maisha. Lakini siku hizi toka miji ameamua kuhamia upande wa pili, kuhamia kwa Diamond Platnumz, asifa ameshakuwa ni chawa wa Diamond na Shilole amebaki tu kama vile mshikaji, kama rafiki yake. Lakini kipindi cha nyuma Baba Levo mwambie chochote kuhusiana na Shilole, utasikia mara Shilole anamiliki mabilioni kama tu ambavyo anamsifia Diamond kwamba Diamond ana mapesa na mabilioni. Kwa Shilole pia alikuwa anasifiwa hivyo hivyo. Sasa kuna video ambayo Shilole ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram ikimwonyesha Baba Levo alikuwa ameenda pale kupata msosi kula kujigaragaza pale kwa Shishi Food, na anasema kwamba naomba picha yangu iwekwe hapa Dar es Salaam kama mimi ndo Baba Levo, lakini pia kule Dodoma picha yangu iwekwe. Huyo ni Baba Levo akimwambia rafiki yake, ndugu yake, dadake Shilole. Sasa mtu angalia kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Shilole kwenye page yake ya Instagram, halafu tuone pia walisema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Nachokitaka hapa ukija Shishi Food sio lazima eti uwekewe eti vile eti chips pembeni si na nini na nini. Unaweza ukaamua kurundikie hivi. Yaani inakuwa kama vile uko Uswahilini ile. Mawali, manyama ukavirundika pamoja inakuwa amazing. Nataka picha yangu hapo.
Na hapa tena upate picha.
Iwe Shishi Food Dodoma na Dar es Salaam picha yangu. Usiweke msanii yoyote, wajifanya hawaelewi chochote wa maana. Ni mimi.
Sawa, ni wewe.
Mwambwamwe.
Kama kuangalia Shilole akaja sema kwamba huyu mbwa huyu anataka kila Shishi Food zote picha yake iwepo. Ka Baba Levo tuache utani, nani anapenda wali maharage kama Baba Levo? Baba Levo anaonekana anapenda wali maharage, alikuwa akifurahia kweli kweli. Wasema Baba Levo ni mkute hapo na kuja na nafasi ya picha kwa daa pamejaa, au tumweke kwenye bango la kuelekea Shishi Food lililopo kule barabarani. Wasema kwamba huyo ni amemba baba. Baba Levo hawezi kununua chakula, anakula kama wafanyakazi wa Shishi, yaani yeye ni kujipakulia chakula. Wasema kwamba nilivyo spendi maharage, hicho chakula kama ni lazima sana kula nitakula kwa tabu sana kwa kweli. Wasema kwamba muha na maharage ni kawaida, humwambii chochote. Wasema kwamba ila Shishi inaonekana unaenjoy sana ukiwaga na fundi majumba Bilevo Bar, unafurahia kweli kweli, na ndo vizuri, mnametoka mbali sana nyie watu, endeleeni kupendana hivyo hivyo, msije kutengana. Wasema kwamba sema ukweli Baba Levo, hiyo hapo haulipi, ndio maana unaongea hivyo. Wasema nipo hapa jamani, bora uninyime yule mai wetu, lakini sio wali maharage, elewa neno mai wetu. Wasema yani nyie Waarabu wa Pemba mnafahamiana vizuri sana, Baba Levo na Shishi huwa nawapenda sana. Wasema kwamba yani nyumbani nikisikia kunapikwa wali maharage natamani masaa yaende nile. Wasema Baba Levo ulipe chakula, acha kudanganya, naomba ulipe hicho chakula ulichokula. Wasema yani hadi mate yamenitoka jamani. Shishi inaonekana chakula chako ni kizuri kweli kweli. Wasema kuwa makini sana usilete mazoea na huyo binti pembeni. Si ndio yule kutwa kucha kutukana watu akina Angela anamtusi Baraa hapo akiomba self tutamsikia akisema unakibamia. Wanasema kwamba anyie pochi okay, matangazo ya biashara. Wanasema kwamba jamani, Baba Levo unakula sana jamani, sema hujakubali mpaka na Shishi Food Dodoma picha yako iwekwe. Pambana kabisa. Wanasema nisapotini jamani, natia huruma, mimi ni msanii okay. Wanasema kwamba oh, ndio maana wakina Oscar wanalalamika sana Baba Levo akiwa kwenye kipindi ni kuachia mashuzi tu okay. Wanasema kwamba Shishi pamoja na Baba Levo mnapendana kweli kweli. Kwa kweli na mimi napenda kula hivyo kinyumbani kabisa. Hapo Baba Levo kakosa chai ya rangi tu yenye tangawizi nyingi, nitakuja hapo, nimekipenda sana hicho chakula cha Baba Levo. Shishi kama kipo mimi nakuja kula hapo kwako. Unasema kwamba oh, ukiona umerundikiwa ujue hapo ni bure, yani ni kamseleleko tu. Unasema kwamba Baba Levo namkubali sana, nawapenda sana nyinyi mkikutanaga na wewe pamoja na Shilole, napenda sana jinsi ambavyo mna bondi. Unasema kwamba hakuna kujivunga, ni kula kabisa.
Baba Levo namuelewa sana, huwa havungi kwenye masuala ya chakula. Anasema kwamba du, jamani analipa kweli huyu mwamba au ndio ni kula bure baadaye na kuondoka? Maana haiwezekani, Baba Levo sio kumwamini kabisa. Yule dada pale pembeni mbona kama mwizi? Anasema kwamba Shilole ana fungu lako mbinguni, umebarikiwa alafu umekumisi sana kwa nini basi? Hao ndio mashabiki ambao tuna machozi walikuwa wanalia, anasema kwamba kwenye mitandao ya kijamii wanakuambia tumekumisi mtaani, toa ngoma, toa ngoma, alafu akitoa ngoma inaishia kupata views 5, views 10, manake anakuwa amepoteza muda bure. Lakini mashabiki wanakala kumwambia kwamba toa ngoma, tumekumisi, toa ngoma, toa ngoma, lakini kumbe maskini Mungu hata akitoa ngoma sapoti haipati. Kwa hiyo kitu kikweli kinakuwaga kinawakata mzuka wasanii. Kwa hapa wasi wanamwambia Shilole achie ngoma, wamemisi, lakini mwisho wa siku akija kutoa ngoma wala hakuna kinachoonekana wala kinachoendelea. Kwa mambo yanakuwa ni ovyo ovyo, mambo yanakuwa ni varangati. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe kwa jamani, mbona kama vile haya mambo yanalazimishwa sasa. Sasa kwamba jamani, Baba Levo utamfilisi Shilole. Shilole kuwa makini sana na huyu mwamba. Huyu mwamba atakufilisi utabaki zero zero. Endelea, utakuja kujuta baadaye wakati utakuwa umeshakwisha. Sisi tunakuonya tu mapema, uwe makini sana na Baba Levo, uwe makini sana na Baba Levo, na ni jini mfilisi huyu atakufilisi na pesa itakwisha. Nasema du, ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Baba Levo ameenda kwa huyu dada, anaenda kufilisi chakula chote maskini. Kama namuona ambavyo mwamba anaenda kuteseka, kama namuona mwamba ambavyo anaenda kuteseka. Kiasi kwamba Baba Levo, kwani ukiwekwa bango ndio kwamba utakuwa unakula bure? Shilole chakula punguze. Kwa huyu Baba Levo anaweza kukufilisi na ukarudi Igunga kwa miguu. Kuwa makini sana na huyu mwanaume. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe, comment yako chini channel, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo kwa wakati. See you once you see me kwa info zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako. Ciao.